Katika kanisa la Mwananyamala. Jamani, Mwananyamala pengine nyewe hamjijui. Kwanza ina wainjilisti wengi, ina watumishi wengi sana kupita watumishi ambao wako kwenye parishi zote. Kuna parishi 5 katika misheni yetu ya Kijitonyama, lakini parishi hii ina watumishi wengi. Sasa nikawaza mimi leo niende kusimama kwenye madhabahu ya Mwananyamala, Mungu amenipendelea. Niliona ni fursa kabisa. Lakini pia ninawashukuru sana askofu na jopo lake kuikubali siku ya mwanamke. Unajua kuna wakati tunaweza kuona kwamba hatupendwi, siku moja tulikuja hapa nikamwambia askofu, nikamwambia hivi wanawake nawasemea wala siwaoni. Sasa leo wanathibitisha kwamba jamani wanawatambua. Amen. Mwanamke kumbe askofu anakutambua mpaka amekuachia madhabahu. Mnaabudu wenyewe, mnaongoza wenyewe, mnachagua mhubiri mnayemtaka. Si jambo rahisi. Mnamchagua wamewaamini. Haleluya. Mwanamke umeaminiwa mahali hapa. Jamani, mimi ni mwenyekiti mission ya Kijitonyama. Wakati nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa mission ya Kijitonyama, wazo la kwanza, hilo kanisa nilosikia la Mwananyamala, wale wa mama nitawaweza? Jamani, nisiposema ukweli, jamani, Mungu ananijua, ananiona. Hiyo Kijitonyama ninayoisikia, maana nilikuwa nawaza maparishi mawili, Kijitonyama na Mwananyamala. Mungu wangu, hivi wewe unanipa hivi viatu mimi nitaviweza? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mwananyamala wako simple sana. Yaani mtu anapowaona sivyo walivyo. Nimekuja siku moja nikamweleza hata rafiki yangu Stella. Jamani, Stella rafiki yangu sana. Nikamwambia namna ambavyo nilikuwa ninajua Mwananyamala, nilikuwa najua watanipa ugumu katika kuongoza mission ya Kijitonyama. Lakini wako vizuri kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina mama, mission ya parish ya Mwananyamala ni wewe kupita maparishi wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye mikesha hawahudhurii kwa wingi walionao. Yaani ninapowaona walivyo na katika makongamano yetu ni tofauti kabisa, mnajidhalilisha. Mko wengi mno. Wao madai hamji kwenye mikesha. Na Ijumaa, na labda wataitangaza baadaye, maana matangazo sijasikia. Ijumaa kuna mkesha wa mission. Mwenyekiti wenu huyu hapa. Yaani hii inatakiwa ijae yombo. Yombo tu tukose viti kwa ajili ya parish ya tawi. Hii ni tawi tu. Mbona mpigi vigelegele? Jamani, mtutie moyo, kazi ya Mungu ni ngumu sana. Ni ngumu sana kuliko tunavyofikiria. Kazi ya Mungu ni ngumu. Yaani tunahitaji kampani. Tunahitaji kama ambavyo leo wamama wameona wawategemeze wajane. Yaani ndivyo ambavyo viongozi tunahitaji kutegemezwa na kina mama na kanisa. Kama wewe ni kiongozi, yaani kutegemezwa na kanisa au wale unaoongoza, unajisikia nguvu. Leo wamama wameona wajane wawe na nguvu, waone kwamba kanisa linawajali. Jamani, hakuna kitu kibaya kama kufiwa na mume. Pamoja hata kufiwa na mzazi ni kubaya, lakini mimi nimefiwa na mtoto, naijua raha ya kufiwa na mtoto. Nilifiwa na mama yangu mzazi, nikaijua raha yake. Nilipofiwa na mume wangu, niliona yani kumbe nilikuwa kule, walikuwa na donyoa donyoa. Mambo, yani ile huzuni ilikuwa ni kama vile yani inanipapasa tu, yani hapa ndo pamefika penyewe. Usiombe. Usiombe, unahitaji kumtia moyo. Kiongozi, dakika zikifika niambie, lakini nitaenda vizuri tu. Maana kwa sehemu mimi ni mwanajeshi. Nahisi wamama wananifahamu mission ya Kijitonyama. Kwa hiyo nitaenda vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ujumbe wetu ni kufuata ramani ya Mungu anayokupa. Kufuata ramani ya Mungu anayokupa. Kila Katika maisha yake ipo ramani. Ramani ni kama maelekezo, maelekezo unayopewa ambayo unatakiwa kwamba uyafuate mpaka uweze kufanikiwa kile ambacho unatakiwa ukipate. Ukikosea maelekezo huwezi kufika, utapotea njia. Mara nyingi Mungu mwanadamu hawezi kukuumba bila kusudi, anakuumba na anakupa maelekezo ya maisha yako, yaani moja mpaka mwisho. Sisi wanadamu tumekuwa tukipoteza ramani. Ni sawa upotee ramani au ulikuwa unatakiwa kwamba ushukie hapo wapi Mwananyamala, usishuke, ushukie kwa mbele, alafu wewe ni mgeni maeneo yale. Kwa hiyo hata kama umeweka ramani yako kwenye simu unaangalia kuelekeze, haiwezi kukuelekeza sasa, kwa sababu kituo ambacho ingetakiwa kikuelekeze ni pale ambapo ungeshukia. Sasa unakuta unapoteza mpaka urudi. Naomba tusome kitabu kile cha Yoshua 6. Yoshua 6:1-5. Kama kuna mtu mwenye maiki akiwahi kusoma tutaenda vizuri zaidi. Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza na wa 5. Basi nitasoma kwa msaada wa Mungu. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hiyo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, na makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Hapa tunaona namna ambavyo wana wa Israeli tayari walikuwa wamepewa mji wa Yeriko. Yaani wametoka Misri kwenda Kanaani, ambao ndio nchi ya ahadi. Sasa walipofika kwenye mji ule wa Yeriko, Mungu aliwapa ramani, aliwapa maelekezo kwamba nendeni pale. Sasa walipofika pale Yeriko, tayari ule mji, Biblia inasema kwamba ulikuwa umefungwa kabisa. Maana kabisa kweli umedhibitiwa, hakuna mtu anayeingia wala kutoka. Lakini Mungu akawapa maelekezo, nyie ule mtakaofika pale, zungukeni kila siku, siku moja kwa siku 6, siku ya 7 zungukeni mara 7. Hayo ilikuwa ni maelekezo, ramani ya Mungu. Sasa wewe poteza ile ramani, halafu anza kugonga geti, huwezi kupita. Wewe poteza hiyo ramani, ufike pale ufunge na kuomba siku 8, ufunge na kuomba siku 20 kwamba ukuta ubomoke, hautabomoka. Kwa maana ipo ramani ya kimungu tayari Mungu alikuwa ameiachilia ndani ya Yoshua. Biblia inasema kwamba hata walipofika mahali pale, Yoshua naye alizingatia yale maelekezo. Akaanza kuzunguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya 7, kwa ramani ya Mungu. Na vile Mungu alivyosema, mtapiga kelele, ukuta utaanguka. Turuke mstari wa 20. Biblia inasema basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Hii ni ramani ya Mungu ambayo Mungu aliachilia ndani ya Yoshua ili kwamba lile jambo liweze kutendeka.
Kuna ramani. Ili maisha yako yaweze kwenda vizuri, kuna ramani ambayo Mungu, yani maelekezo ambayo Mungu anakupa kwamba fuata hivi, fanya hivi, usipofanya hivi huwezi kufanikiwa katika lile jambo. Mara nyingi watu wengi tumepoteza ramani ambayo Mungu amekupa. Unaweza kuja hata hapa ukasikia kwamba Mungu anakuambia kwamba toa kiasi kadhaa, ukasema mimi hicho kiasi siwezi kukitoa. Na kitoa kwa sababu gani? Mbona ni kingi sana? Mbona 2000 inatosha? Mbona 10,000 inatosha? Sasa hivi umeambiwa toa 200,000, wewe ukakataa. Utakapoenda kinyume na hilo huwezi kufanikiwa. Mtu mmoja alipewa ujumbe, alitakiwa kwamba atoe kiasi kadhaa kikubwa sana. Sasa akatoa 10%. Mungu akamwambia umetoa 10% ya kile ambacho nimekuambia nitoe. Kwa mfano unaweza kuambia kwamba Mungu anakuambia toa milioni 20. Wewe ukatoa milioni hizi 2. Milioni 2 si ndio nani 10%? Wewe unajiona umetoa, Mungu akampelekea ujumbe. Umetoa 10% ya kupasa uende kumalizia yote. Akafikiri utani, hakwenda. Kazi alifukuzwa, biashara ikafa, yani amebaki mtu wa kawaida. Jaribu, jitahidi kufata ramani ya Mungu, maelekezo. Maelekezo, ukifuata maelekezo huwezi kuhangaika, huwezi kubabaika. Hata kama ukikutana na magumu unasema hapana, hapa ndipo Mungu ameniambia. Hata ukiona Mungu ameniambia sitoki hapa. Mungu ameniambia hili ni la Mungu. Waamuzi 6:11. Waamuzi 6:11 nitasoma. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaromu uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. 13. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maelekezo ambayo Gideon mtumishi wa Mungu. Kwanza ukianza kusoma namna Gideon alipomwambia nitaenda kwa jinsi gani? Nitawashinda kwa jinsi gani? Hili anahitaji maelekezo. Kuna wakati Mungu anaweza kukwambia kitu, wewe usikurupuke. Tafuta ramani ya Mungu, tafuta maelekezo ya Mungu. Mungu anasema nini kuhusu hili jambo? Hata kama ni la hatari kiasi gani, usiwe na haraka. Unahitaji kupata maelekezo. Ukipata maelekezo huogopi. Ukipata maelekezo hutishwi na jambo lolote. Mwaka 2009 sijui, wakati mume wangu alikuwa anafanya kazi Shinyanga, nimepokea simu. Hafu yeye mara ya mwisho ndio yale maneno ya mwishoni mwishoni ndio yale aliyamalizia kwa mke wake. Nimedondoka, nimeanguka. Yaani nimekaa anamalizia hapo kuongea tena. Lakini taarifa ya kiroho tayari nikapewa kwamba amepata stroke. Maana nilisikia mwili upande mmoja anapewa ishara kwamba tayari hii ni stroke. Hakuweza kuongea tena. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya mama, sisi ni Alhamisi. Nikaenda kanisani, lakini nikajiandaa nikasema, yaani moyo wangu kaniambia natakiwa kesho nipande gari niondoke. Hapo sasa waliokuwa pata ndugu zake waliokuwa wafanyakazi, nikiwapigia simu hawezi kuongea hivi, yuko hospitali.
Mimi nikasema hapana, lazima kwanza niulize Mungu. Mungu anasemaje kuhusu hili? Ananiambia nini? Nahitaji maelekezo, nikikurupuka naweza kupata shida njiani. Sihitaji kukurupuka. Nilipoenda magotini pa Mungu, Mungu akaniambia, kweli mwili umepigwa, lakini moyo nimeuficha. Nenda. Kwa mimi nimetoka pale najua tayari mwili pengine nitaukuta, yani yuko kama marehemu, yani marehemu mwenyewe. Hajiwezi. Lakini Mungu ameshaniambia moyo wake nimeuficha. Nikajiandaa asubuhi yake nikapanda nikaenda Kahama, Kahama nikaenda Ushiromo ambako alikuwa amelazwa, wakanipokea. Wananiingiza hospitali. Mimi bado nakumbuka yale maelekezo ya Mungu. Hata njiani nilikuwa nashindwa kula, lakini nasema kwa nini nisile? Shetani wewe niachie. Kwa nini nisile kipindi Mungu ameshaniambia ameficha moyo? Haleluya. Nilipofika hospitali nilikuta amelala, hajiwezi, haoni, hafanyi, hana ufahamu, hana chochote. Halafu mimi unajua mambo ya Mungu kama hujajitoa akili huwezi kupenya. Ukijifanya mjanja mjanja huwezi kupenya. Fuata kile Mungu ambacho kwambia. Yaani mambo ya imani, yaani mambo ya imani. Ni mambo ya kiroho zaidi. Sasa wewe jifanye sasa umeona macho ya nyama, umesema Mungu amekwambia nini, halafu unaanza kupiga kelele. Kwa mimi nilipofika pale, yaani kwanza wafanyakazi wenzao walisema Mungu wa mke wake anakuja. Sivyo? Kila mtu akawa tahadhari, anasema ninafanya nini? Ni kitu gani kinaendelea hapa? Mimi nilipoenda nikuta kuna mtu anamwombea. Alipomaliza mimi nikasema, mume wangu, najua hajui, lakini najua moyo unasikia. Sasa Mungu ameshaniambia moyo umeuficha. Najua moyo unasikia. Nitasema. Nikamwambia mume wangu usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe, anakujua na moyo wako umefichwa kwa damu ya Yesu, usiogope. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo akaona nipo, sikulia. Sinajua mtu yani ni mzima, mwili umepigwa, lakini moyo umefichwa. Huwezi amini, alikaa bila kuongea miezi 6, haongei. Haongei. Mimi niliendelea kujua Mungu amesema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kwamba baada ya muda yakaa kama miaka 5, lakini ndani ya hiyo miaka 5 alikuwa ameshakuwa mzima. Alikuwa na uwezo tena wa kutembea, alikuwa anaweza kujivalisha nguo, maana mara kwanza ilikuwa ni kazi, yani kulisha, kufanyaje. Lakini ile ramani ilinisaidia sana. Ilinisaidia hata kuwatia moyo watoto wangu. Msiogope, mtasoma. Msiogope, baba ni mzima, msiogope. Yani hata ndugu, yani walitiwa moyo. Yani kipindi tunashuka airport nimemleta. Yaani kitu cha kwanza wazazi wameshapigwa wanajisikia, nikamwambia msiogope, asiye hata mmoja mkilia mnampoteza leo leo. Ni huyu mtu ni mzima. Mimi ndio nilikuwa na ramani yake. Jamani, Mungu kanipa mimi, kwa hiyo inabidi niwatangaze. Msiogope, asiwepo mtu wa kulia. Na kweli walikuwa wananiangalia vipi, na anasema yani hamna shida, anaenda vizuri kweli. Baada ya wiki mbili Muhimbili pale tukakuta siku moja amekaa. Tukaanza kuona anakula mwenyewe. Maendeleo yakawa ni mazuri sana. Lakini nikajivunia kutembea na Mungu na kusikiliza maelekezo ya Mungu. Yanakusaidia kupenya. Watu wengi tunashindwa kwa sababu maelekezo kwanza hatuyataki. Kijana kiambiwa kwamba omba Mungu upate mke, sasa nikipewa chongo ambaye hana jicho, inakuwaje? Bora nichague ninayemtaka. Sasa ndio umemchagua mrembo mzuri sana, anaenda nyumbani kwako anakuletea urembo urembo hapo, hataki chochote, unafanyaje? Ndio unaiona ni chungu. Kwa sababu gani? Si ndicho ulichotaka. Lakini kama ukishika maelekezo ya Mungu unapenya. Bwana Yesu asifiwe. Unapenya, yani hakuna kukuzuia. Sasa wakati siku zilipopita mume wangu amefariki. Sasa kila siku nasoma Biblia, Mungu anasema kwamba eti mimi ni mume wa wajane. Nikasema sasa hapa nikijifanya kichaa, eti najua kulia vizuri, hapa huyu mume wa wajane nitamkosa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ujane anaopitia na ujua. Lakini kama ukijifanya kichaa, hutaki kuwa karibu na Mungu, utachanganyikiwa. Watoto wote walikuwa medium school. Medium school, babao yupo, anafanya kazi nzuri. Kwa nini asiwapeleke medium? Sasa Kama hujawa na maelekezo ya Mungu au ukichanganyikiwa, umeshindwa kujua kwamba Mungu anasemaje. Stella hapa anamwambia mimi ndio mke wa Yesu halali. Haleluya. Nikamwambia Mungu, kama Mungu aheshimu watoto wangu siwatoi shule. Na hapo miaka 5 walifuta na kazi. Yaani alipokaa mwaka mmoja, alikuwa anafanya kazi kampuni ya Starbucks. Wakamwambia huyu hawezi kuwa mfanyakazi. Kwa hiyo hata ile akiba mpaka ile ya mwisho ile ilikuwa imeshatoka, tumeshaitumia, hamna. Mpaka ile ya mwisho tumeshatoka kwenye yani zote akaunti zote tumeshafunga, hamna. Kwanza matibabu yake mwenyewe, watoto shule, yani kila kitu hakuna. Mimi nikasema Mungu, wewe ulisema ya kwamba mimi ndiyo mume wa wajane, tutajuana. Yaani hapo hapo uniambii kabisa, Mungu ni shahidi. Nilibaki na mtoto na wiki 3 wakati anafariki. Wiki 3, usije kuuliza kwamba alipatikanaje, utapata ushuhuda. Maana mtu akianza kushuhudia siku nini hata dakika 40. Wewe nikianza kushuhudia kwa mtajiweza. Haleluya. Kwa hiyo mtoto sasa ana miaka 5, hiyo ya mwisho. Wiki 3 yani ndio kwanza mimi ni mzazi mzuri tu. Nikamwambia Mungu, hawa watoto, wewe si ndio baba, hapo wote hao hata wanaume waliopo ni yani wanahitaji kuniona mimi mama. Kwa hiyo mimi kama mimi ndio mke wako, hawa watoto lazima wasome. Mtasoma midiani sito, hata wana hawajaanza na wapeleka shule zile zile. Hapo Mungu utajua. Yaani usipojifanya kichaa kwa Yesu, ukijifanya kwamba sasa uonyeshe kwamba wewe ni mjane kweli, na wewe kalia ujane huu. Yaani jione una mume, ujisikie wewe una mume, mume ni Yesu, mambo yanaenda. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Mpaka haka kadogo, kana miaka 5 nilikapeleka huko na kaendelea kusoma, wote wanaendelea. Wote wanaendelea. Yaani saa nyingine naweza kukaa sasa namwambia sasa tushauriane mume wangu. Njoo tushauriane hapa. Kabisa unaweza kuona kama hivi, lakini ndio mambo yanaenda. Mambo yanaenda, si rahisi. Sio rahisi. Lakini ukishamwambia Mungu sasa, yaani mimi nasema hivi, njoo tushauriane, hawa watoto wanatakiwa waende shule. Unashangaa wazo linakuja, da. Fanya hivi. Siku moja nikamwambia kanisani, jamani mimi natoka kanisa leo. Ukaruka kikija nawaambia. Bwana Yesu, kwa mchungaji Sindi hapa nawasalimia. Nikamwambia siku moja huyu mtoto wangu wa pili babao bado naumwa, hela hakuna. Lakini nimeshasema hatoki, simwachishe mtoto hata mmoja shule. Yuko Faraja, shule ya Faraja Moshi. Hela sina, ada sina, yani sina. Nikawa na 50,000 tu ambao natakiwa nimpe nauli na matumizi. Kama Mungu, wewe unajua huyu mtoto anaenda na pale getini wanakagua risiti ya fedha kama umeshalipa ada na nini, wanakagua ndio mtoto anapokea, lakini namtuma kwa jina la Yesu. Maana sikuwa nataka nimwambie kila kitu kile. Yaani mgonjwa anaumwa pressure, halafu namwambia ada hamna. Inakuwaje? Sio namaliza. Na alikuwa amezoea kupokea hela. Watoto walikuwa wanasoma bila shida. Kwa hiyo mimi namwambia baba, watoto wa Mungu ameshawapeleka na wasafirisha, anaenda kuwasomesha. Anaondoka. Nasubiria jioni kama hata akifika atanipigia simu, kunipigia simu. Alipofika pale akapokelewa, masomo yakaendelea. Baada ya miezi kama miwili, sijui mwezi mmoja, nikamuuliza Mungu, Mungu vipi kuhusu mwanangu? Nimeshakamata ufahamu wao, hawatamfukuza kama hawaipata maelekezo. Mungu tunaenda naye hivyo. Na siku zinaenda, tunaenda naye hivyo. Mambo ni magumu, tafuta maelekezo. Unapewa maelekezo gani? Kuna faida ya kufuata maelekezo au kufuata ramani ya Mungu. Kwanza unakuwa jasiri na unajiamini kupita kawaida. Ukifuata ramani ya Mungu unakuwa jasiri na unajiamini. Wakati kwa Muhimbili kipindi hicho walikuwa wanakuja, mbona tunakuona wewe kawaida? Ni kwa sababu mimi na maelekezo ya Mungu. Yaani unakuwa ni jasiri kupita kawaida. Unapeleka watoto shule, unakuwa ni jasiri. Naenda kama na kidogo namwambia mkuu wa shule bado hela haijakamilika, lakini mtoto asome tu, watoto wote. Wangapi? Watatu. Haya. Baba yao wataleta. Lakini pia unakuwa mvumilivu. Ukiwa na ramani ya Mungu unakuwa mvumilivu.
Maana tayari unajua kabisa muda wowote, maana naishi kwenye maelekezo ya Mungu. Jambo la faida nyingine, huwezi kupotea njia. Ukiwa na maelekezo ya Mungu huwezi kupotea njia hata kidogo. Maana unafuata ile njia ambayo Mungu amekuonyesha. Mara nyingi tunapotea kwa sababu tukishachanganyikiwa, tunaacha maelekezo ambayo Mungu ametupa, tunafuata maelekezo yetu. Kwa unapofuata maelekezo unashangaa njiani umekosa mwelekeo. Halafu pia unafanikiwa kufikia kusudi, lile lengo linakusudiwa, uliokusudiwa unalifikia kwa sababu una maelekezo. Soma Luka 24:49. Nitasoma. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu njiani hata mvikwe uwezo utokao juu. Matendo 1:4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba yao ambayo mlisikia habari zake kwangu. Matendo 2:1-4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi na upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ulio wakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Hawa wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaambia msiondoke kabla hajaondoka, msiondoke hapa mpaka mtakapopokea nguvu. Ile ahadi ngojeni. Wakangojea. Tunaona katika ile Matendo kwamba kwa sababu walingojea ile ahadi, walipokea kile ambacho Mungu aliwaahidia. Unapokubali kufuata ramani ya Mungu, kufuata maelekezo, hata ishi kwamba unaona unachelewa kiasi gani, wewe mwambie ina maana Mungu ameshakupa maelekezo, subiria, tulia, Mungu atakufanikisha. Haleluya. Mungu atakufanya kuliko kukurupuka, kuliko kule kuko kutokutii. Mara nyingi tumekuwa hatuna utii. Mungu anaweza kuambia bwana fanya hivi, unaona ile kanisa liko hivyo, lakini kule nenda kalijenge kanisa lile. Hela unayo, Mungu anajua unayo. Mungu hawezi kukuambia kitu ambacho anajua kiko nje ya uwezo wako. Hawezi. Akikwambia kwamba wewe msaidie yule, anajua ni ndani ya uwezo wako. Fanya uzione baraka zako. Mungu atakubariki kupita kawaida. Kuna hasara ya kutokufuata maelekezo au kutokufuata ramani ya Mungu. Kwanza unapoteza mwelekeo. Usipofuata ile ramani ambayo Mungu amekupa, unapoteza mwelekeo. Yaani mwelekeo unakuwa hauna. Hata mtu akikutazama hawezi kuona unafanya ni kitu gani unafanya, na hivi huyu vipi mbona haeleweki? Unapoteza mwelekeo. Mfano mzuri ni kwa habari ya nabii kijana. Wote tunamjua hizi habari, maana muda wetu ni mchache, siwezi kusoma vyote. Nabii kijana, Mungu alimpa maelekezo mazuri, nenda kwenye njia hii, utakaporudi utarudi na njia hii, lakini usile kitu chochote. Wakati yuko ameshafanya ile huduma, anarudi akakutana na nabii mzee, kamwambia na mimi ni nabii kama wewe, Mungu ameniambia fanya hivi, fanya, njoo tule tunywe. Jamani, hakufika, alikufa. Maelekezo ni ya muhimu ili tuweze kufika mbinguni. Kama Biblia inasema kwamba kwenda mbinguni ni utakatifu, tunahitaji kutafuta utakatifu. Kwenda mbinguni kuachana na zinaa ni kuachana na uongo. Yaani wewe ukitaka ufike mbinguni, achana na vile ambavyo Mungu amekwambia usiviguse. Ukisema uving'ang'anie, huwezi kufika. Mungu atusaidie sana. Hasara nyingine, huwezi kufikia lengo. Tunapata habari hizi katika kitabu kile cha Yona 1:1-4. Wote tunajua habari za Yona. Namna ambavyo Mungu alimwambia, alimpa maelekezo, nenda katoe habari zangu huko Ninawi. Yeye akakimbia. Hakufika hata kule alikotamani kuenda. Yeye aliwaza kwenda Tarshishi. Hakufika, alishia njiani, walimdumbukiza kwenye bahari, bahari kamchukua, samaki kammeza.
Kwa sababu gani? Alikosea. Unaweza kuona kwamba kwa nini niende? Kwa nini? Kwa nini? Hapana, huyu Mungu naye amezidi, huyu Mungu haoni. Hapana, fuata maelekezo ya kimungu. Ukifuata ramani ya Mungu unafika vizuri bila tatizo. Maisha yanaenda. Mungu si akisema kwamba akubariki achie zile baraka ikiwa ni za rohoni. Kuna wakati mwingine unaweza kuona kwamba vile huduma inafukuta ndani. Kumbe ni kweli inafukuta, lakini Mungu anakuambia sio wakati wako, tulia kwanza. Wakati mimi nauguza, nikawa natamani kwenda kanisani. Yaani nachanganyikiwa. Lakini leo sijaenda, natamani niende. Nakimbia, natamani niende chumba cha maombi, nijue Mungu ramani yangu ifika ikoje, lakini nishike mti gani? Unajua kama uko kwenye jaribu kubwa, halafu huna kitu cha kushika, unaweza kuanguka. Natamani nipate neno la kunisaidia nilishikilie. Sasa siku nimeenda kanisani, ninarudi nakuta mume wangu analia. Vipi? Bwana sana kulilia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimemwacha? Nikaenda kumwambia muuliza Mungu, Mungu mbona haya mambo sasa? Ndio, kaa kwanza. Kama ni huduma utafanya mpaka utachoka. Tulia kwanza hapa hapa. Sasa kwa nini Mungu ameachilia hii kiu bwana? Na yani silali, natamani yani niende sehemu ambayo unaweza kusikia neno. Yani nataka Mungu anakuambia kaa kwanza. Sasa kweli imefika. Sasa hivi yani sasa ndio Mungu anasema fanya, utafanya hizo huduma unazozitaka mpaka utafanyaje? Utachoka mwenyewe. Kuna wakati unahisi kwamba ndio wakati wenyewe ambao unatakiwa ni, kumbe Mungu anakuambia tulia kwanza. Yale ameachilia tu, na anaiachilia, unatamani kufanya, wewe mwenyewe unahisi kiu. Mungu anakuambia jifunze kwanza. Hapo uko darasani. Haleluya. Uko darasani, jifunze kwanza, jifunze kwanza. Hasara nyingine, unapoteza nafasi yako. Kama umekosea ramani au maelekezo ambayo Mungu, nafasi unaipoteza. Tunasoma katika Samueli wa kwanza 15 mstari wa 10 mpaka wa 21. Utapata habari za Sauli, namna ambavyo Mungu alimpa maelekezo kwenda kuwaua Waamaleki wote, lakini yeye akavihifadhi vitu. Alipoteza nafasi ya kuwa mfalme. Alipoteza. Hapa tunaona ni namna gani kuna hasara kubwa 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 ambayo kanisa tunatembea katika hasara hizo. Washirika wengi, maisha tunayoyaishi ni kwa sababu ya kupoteza ile ramani ya Mungu. Yaani tumeshapoteza. Mtu mwingine amepoteza ramani ya Mungu kwa kuoa mke ambao Mungu alimwambia huyu usimuoe. Kwa kuolewa na mume ambao Mungu alimwambia usimuoe, yaani huyu. Sasa unakuta kuna changamoto ambazo haziwezi kuvumilika. Kijana mmoja akanipigia simu akaniambia, mama, wakati mimi naoa nataka kuoa, alimwambia Mungu, akampa vigezo vingi. Nataka awe ni mwanamke ambaye ni bikira. Nataka mwanamke ambaye yani yuko hivi, ana sura hii. Akampata.